بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka 1439، katika darsa ya tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya suratul Kahf. Tulikuwa tumefikia aya 51. Tutajaribu biidhnillah ta'ala kusoma aya ya 51, 52, 53. يقول الله سبحانه وتعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Sikuwashuhudisha, yani mashaitani, Iblis na kizazi chake, sikuwashuhudisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala kuumbwa kwa nafsi zao, wala sikuwafanya wapotezao kuwa ni wasaidizi. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. نسيكو atakaposema Allah subhanahu wa ta'ala, nadu shurakai alladhina za'amtum, waiteni hao mliodai kuwa ni washirika wangu, fada'uhum, basi watawaita, falam yastajibu lahum, na wao hawatuwaitikia, waja'alna bainahum mawbiqa, nasi tutaweka baina yao maangamio. Waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa, na wakhalifu watauona moto na watajua ya kwamba wao lazima wataingia humo, wala hawatapata pa kuepuka. Yaqulu الإمام السعدي رحمه الله في تفسير قوله تعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. قال: يقول تعالى: ما أشهدت الشياطين وهؤلاء المضلين. الله سبحانه وتعالى katika hii aya sema, sikuwashuhudisha mashaitani na hawa wapotezaji wa watu, khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim, kuumbwa kwa mbingu na ardhi wala kuumbwa kwa nafsi zao pia. Ay ma ahdhartuhum dhalika, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahudhurisha mashaitani wakati anapoumba mbingu na ardhi wala anapoumba nafsi zao, wala shawartuhum alayhi, wala sikuwashauri katika hilo. Fakaifa yakununa khaliqina li shay'in min dhalika, ikiwa hawakushuhudia hayo yote, basi iweje wayo wao pia watakuwa ni waumba wa chochote katika hivyo? Bali almunfaridu bil khalqi wat tadbiri wal hikmati wat taqdiri huwa Allah, bali aliye peke yake katika kuumba na kupanga yote aliyoyapanga katika huu ulimwengu, aliye peke yake katika hikma na kukadiria makadirio katika huu ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Khaliqul ashya'i kulliha, muumba wa vitu vyote. Almutasarrifu fiha bihikmatihi, anayepeleka kila anachokipeleka katika huu ulimwengu kwa hikma zake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa kile anachokifanya, kwa sababu kila anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala akifanya kwa hikma kubwa sana ndani yake. Ile khairi unayoiona katika huu ulimwengu ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ile shari unayoiona katika huu ulimwengu ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala hakuna chochote kinachofanyika katika huu ulimwengu isipokuwa ndani yake ni kwa makadirio ya Allah na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yuj'alu lahu shuraka min ash-shayatin, vipi tena awekewe washirika, tena washirika sio yote wengine mashaitani wakawa waabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuwalauna wa yuta'un, wakawa wapendwa na kutiiwa kama yuta'u Allah, kama anavyotiiwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهم لم يخلقوا ولم يشهدوا خلقا ولم يعاونوا الله تعالى، hali yakuwa wao hawajaumba wala hata kushuhudia alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala hawakushuhudia wala hawakumsaidia na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hahitaji msaada wao. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema wama kuntum muttakhidha almudillina aduda, hailingani na mimi kuwachukulia wapotofu wanaopoteza watu kuwa wasaidizi wangu. Ay muawinin mudhahirina lillahi ala sha'nin min ash-shu'un, kuwa wao ni wasaidizi katika jambo lolote lile. Ay ma yanbaghi wala yaliqu billah, haimpasi wala hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala lahum qistan min at-tadbir, kuwa awekee mashaitani sehemu katika kuupeleka huu ulimwengu. Na hapa ndio utajua kosa la wengi katika kufara ambao waitakidi kuwa shari inayopata yatokamana na yale aliyofanya mashetani. Yani hii ni kazi ya shetani, kuwa yeye ndiye anayemfanya yeye kuwa fakiri au maskini. Na hii ni fikra ambayo wengi katika manasara hulishwa, kuwa akiwa amepatwa na janga lolote basi lile janga aliyemletea ni shetani, na hawaitakidi kuwa kheri na shari vyote viwili ni kwa makadirio ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala li'annahum sa'una fi idlal al-khalqi wal adawati li rabbihim, kwa sababu hawa mashaitani huenda mbio sana katika kuwapoteza viumbe wa Allah na kumfanyia uadui Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Falaiqu, kile kinacholingana na kama hawa, an yuqsiyahum wala yudniyahum, ni awaweke mbali kabisa wala asiwakaribishe. Walamma dhakara hala man ashraka bihi fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja hapa hali ya wale waliomshirikisha katika hii dunia, kwa sababu washirikina wamemwabudu shetani, na shetani hana chochote, hana sehemu yoyote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, hajaumba bali ni adui wao, wakawa wamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alivyoeleza hii hali yao hawa washirikina katika hii dunia, wa abtala hadha ash-shirka ghayat al-ibtal, na akaibatilisha hii shirk kwa upeo wa kubatilisha. Wa hakama bijahli sahibihi wa safahihi, akahukumu kuwa huyo anayefanya ushirikina ni jahil, ni safihi, yani mpumbavu. Akhbara an halihim ma'a shurakaihim yawm al-qiyama, baada ya kueleza hayo akaanza sasa kueleza hali yao siku ya kiyama. Bimaana hali yao mbaya haitaishia hapa duniani, bali kesho kiyama kuna makubwa zaidi. Wa anna Allah yaqulu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawaambia washirikina, nadu shurakai bizamikum, ay ala mujibi zamikum alfasid, kwa madai yenu kuwa mimi nina washirika. Haya sasa waiteni wale ambao ni washirika wangu kwa madai yenu. Wa illa fabilhaqiqati laysa lillahi sharikun fil ardi wala fis samaa. Allah subhanahu wa ta'ala hapa hathibitishi kuwa ana washirika, la, azungumza kwa mantiki yao kuwa wao wadai kuwa yeye ana washirika. Waiteni washirika wangu mliodai kuwa nao, lakini ukweli wa mambo Allah hana mshirika mbinguni wala ardhini. Ainaduhum liyanfa'ukum wa yukhallisukum min ash-shada'id, waiteni sasa wawanufaishe na wawaokoe kutokamana na shida mliyokuwa nayo. Watu wako kwenye adhabu, waingia ndani ya moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala ambia hii adhabu, waiteni wale ambao mlidai ni washirika na mimi, leo waje wawaokoe hapa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa watafuta njia ya kila namna ya kuokoka, fada'auhum, wakawa wawaita, falam yastajibu lahum lianna alhukma walmulka yawmaidhin lillah. Watawaita kweli, lakini hawatawaitikia kwa sababu siku hiyo hukumu na ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
La ahada yamliku mithqala dharratin min an-naf'i li nafsihi wala li ghayrihi. Siku hiyo hakuna yeyote ambaye atamiliki hata mfano wa mdudu chungu yule, manufaa kwa nafsi yake wala kwa yeyote yule mwingine. Hakuna anayejimilikia nafsi yake kuwa atajinusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, isipokuwa yule ambaye Allah atamrehemu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambaye ni mbora wa viumbe, awaambia masahaba wake, i'malu saddidu waqaribu wa'lamu annahu lan yudkhila yani ahadukum amaluhu aljanna, lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna yeyote kati yenu nyinyi ambaye amali zake zitamuingiza peponi. Qalu wala anta ya Rasulullah, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu hata wewe, kwa sababu waona amali za Mtume sallallahu zilivyokuwa nyingi, akisimama kufanya ibada za usiku mbali na faradhi, akifunga somo za ziada mbali na faradhi. Qala wala ana illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, hata mimi pia mpaka anifunike Allah kwa rehema zake na fadhila zake. Kwa hakuna yeyote siku hiyo ajimilikia nafsi yake manufaa ya kujiokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha mwingine, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, amri yote siku hiyo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakawaita wale waliokuwa wakiwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, falam yastajibu lahum, hawatawaitikia kama vile hawakuwaitikia katika huu ulimwengu walipokuwa wakiwaomba, lakini waliendelea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuzingatia. Sababu hata hapa duniani wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Siku ya kiyama wale wanaowaomba washirikina pasi na Allah subhanahu wa ta'ala wote watakanusha zile ibada wanazozifanya, wote watazikataa. Waja'alna bainahum ay baina almushrikina wa shurakaihim, tukajalia baina ya washirikina na wale wanaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, mawbiqa ay mahlika yufarriqu bainahum wa bainahum wa yub'idu ba'dahum min ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea maangamivu kiasi ambacho kitawafarikisha baina yao. Na siku hiyo wengi katika hao washirikina au bali washirikina wote siku hiyo watakuwa baadhi ya wao kwa wao ni maadui. Thumma yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha, mpaka watakuwa wakilaaniana. Hata watu wa motoni, wacha kuwalaani wale ambao walikuwa wakiwaomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata watu wa motoni. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi linapoingizwa likiingizwa lingine, hili la laani lingine, baadhi ya wao kwa wao walaaniana. Na wale waliokuwa wakiwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na wao watalaaniana. Na wale waliokuwa wakiwaongoza katika kufuru waliokuwa nayo na shirki waliokuwa nayo, pia baadhi ya wao kwa wao watalaaniana. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wara'u al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wale waliofuatwa siku hiyo watajitenga na wale waliofuata. Tumo kabisa. Ule uhusiano na mafungamano yote yaliyokuwa katika hii dunia utaisha siku hiyo. Adhabu. Wara'u al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab. Waja'alna bainahum ay baina al-mushrikina wa shurakaihim mawbiqa ay mahlika yufarriqu bainahum wa bainahum wa yub'idu ba'dhum min ba'd. ويتبين حينئذ عداوة الشركاء لشركائهم. Siku hiyo utabainika na kuwa wazi uadui wa wale walioshirikishwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na wale waliowashirikisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliwaambia mtuabudu sisi. Hata mitume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kama kwa mfano Isa alayhi salatu wassalam, manasara walimwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo atakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni Allah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa mimi wala hainipasi mimi kusema jambo ambalo si haki juu yangu, sina haki nalo hilo.
In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nilisema kweli basi wewe wajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, wakijua kilicho katika nafsi yao. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam sayatabarra, atajitenga na kujiweka mbali kabisa na hawa wanaomwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mwisho kusema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu ni waja wako, in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Hii ndiyo hali itakayokuwa siku hiyo. Qala ويتبين حينئذ عداوة الشركاء لشركائهم وكفرهم بهم وتبريهم منهم. Siku hiyo wale walioshirikishwa watajitenga kabisa na wale waliowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Siku hiyo watakapokusanywa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii miungu mnayoiabudu itakuwa maadui kwenu na watakanusha ibada zote mnazopelekea. Waraa almujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha ولم يجدوا عنها مصرفا. أي لما كان يوم القيامة وحصل من الحساب ما حصل، inapokuwa siku ya kiyama hisabu ikapita na yale yaliyotokea katika hisabu yakatokea, watamayaza kullu fariqin min alkhalqi bi'a'malihim, kisha wakabainika na kuwa wazi kila kikundi katika viumbe kwa amali zao. Ikiwa ni watu wa kheri wakajulikana amali zao, ikiwa ni watu wa shari wakajulikana amali zao. Wa haqqat kalimatu al'adhabi 'ala almujrimin, na likathibiti neno la adhabu kwa waovu, ikawa tayari ni wakuadhibiwa. Farau jahannama qabla dukhuliha. Subhanallah, siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataukaribisha moto wa jahannam wawe watu wakiuona. Wajia yawmaidhin bi jahannam, na Mtume sallama akaeleza jahannam namna itakavyoburutwa na malaika, na moto wa jahannam utakapowaona watu waovu, yani utakapokaribia na watu waovu, sami'u laha taghayyudan wa zafira, utakuwa wanguruma kwa hasira. Ule moto wanguruma kwa hasira, yani wataka uwaingie ili uadhibu wale watu waovu. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, watakuwa wasikia zile sauti za kutishia za moto wa jahannam. Kwa hiyo wauona ule moto kabla ya kuingia, na hii yatosheleza adhabu. Kule kuwa mtu auona moto wa jahannam kabla ya kuingia ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah, wallahi yatosheleza kuwa ni adhabu. Qala farau jahannama qabla dukhuliha fanza'aju washtadda qaliquhum lidhannihim annahum muwaqi'uha. Na bila shaka katika hali kama hii watu wa motoni watakuwa na dhiki na wasiwasi kwa kuwa wana uhakika kuwa wataingia ndani ya moto ule wa jahannam. Wa hadha dhannu qala almufassirun innahu bima'na alyaqin faayqanu annahum dakhiluha, wakawa na yaqini kuwa wataingia ndani ya moto wa jahannam. Na hapa imetumika neno dhann bimaana alyaqin, wakawa wana uhakika kuwa sisi ni wapale. Walam yajidu anha masrifa ay ma'dilan ya'diluna ilayhi, pakuwa hakuna tena pakukimbilia pakuepuka moto wa jahannam. Wala shafi'in lahum min duni idhnihi, wala hakuna wa kuwaombea shafaa bila ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha min at-takhwif wat-tarhib ma tar'udu lahu al-afidatu wal-qulub, na yatosheleza hapa vitisho Allah subhanahu wa ta'ala alivyovitoa ambavyo mwenye kuzingatia moyo wake utatetemeka na kwenda mbio, lau kama mtu atazingatia haya. Wengi katika watu hawayajui yatakayokuwa siku ya kiyama, na pengine labda tusoma katika Quran ahwal, hali kubwa nzito, dhiki itakayokuwa siku hiyo, lakini vile vitendo wanavyovifanya wengi katika watu ukivitizama ni kana kwamba hawajui kuwa siku hiyo itakuwa nzito kiasi hiki, au pengine kwa sababu ya jahili tuliyokuwa nayo hatujui yale mazito yatakayokuwa katika siku kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake na kutuogopesha, sema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu, watu wote mwambiwa haya maneno, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, si mchezo, mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, yani hiyo siku watu wakaiona Lau kama kuna mama amnyonyesha mtoto wake, na wakati ule ndiyo mama huwa karibu zaidi na yule mtoto, atamsahau mtoto wake, atamtupia mbali yule mtoto, atafute njia ya kujiokoa. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha. Na lau kama kuna mwanamke mjamzito hata wa mwezi mmoja, ule ujauzito utaanguka vile utakavyokuwa. Watara an-nasa sukara wama hum bisukara. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atishia nayo wanadamu ili warudi kwa Allah. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Hivi vitisho Allah subhanahu wa ta'ala avitoa ili watu wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi fattaqun. Na wakati huo huo, wakati watu wana dhiki na balaa siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusu wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wako katika amani kabisa. Innal muttaqina fi maqamin amin, wako katika amani kabisa. Watu wa tauhid siku hiyo watakuwa katika amani. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirk ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u alakbar. Watu watakapokuwa na fadhaiko na dhiki siku hiyo, kuna watu wako katika amani kabisa. Lakini ile amani mtu ataipata ikiwa amejiandaa katika hii dunia, na hiyo siku itakuja na kila mmoja wetu ataiona. Wallahi itakuja hiyo siku na kila mmoja wetu ataiona. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Allah subhanahu wa ta'ala qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ameapa na kutilia mkazo katika hii aya, qul bala wa rabbina, waambie na apa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, akatilia mkazo latub'athunna, hakika nyinyi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, na mtajulishwa kwa yote mliyoyafanya. Na hakuna mtu atakayeepuka maswali siku hiyo. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Hata mitume pia siku hiyo wataulizwa, wale waliotumilizwa kwao mitume na mitume pia wataulizwa. Siku nzito sana. Nas'al Allah al-afiyata was-salama. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.